Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilisitisha rasmi uingiaji wa baadhi ya ndege nchini. Siku ya Jumamosi, Mei 6, ilikuwa ni siku rasmi ya kuachiwa kwa shughuli za kitalii visiwani Zanzibar. Ayo TV na millardayo.com ikikuripotia kutokea visiwani Zanzibar imekuandalia mambo matano aliyozungumza Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale, tangu kuachiwa kwa shughuli za kitalii visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said Diswaga nikiwa na kameramani wangu Atif.
Matamasha, michezo, michezo ya utalii, michezo ya baharini, pamoja na zile party zote ikiwemo full moon party, hizi zitaendelea kusitishwa na kuzuiliwa hadi hali ya udhibiti wa maradhi ya COVID-19 itakapoimarika zaidi duniani, na taarifa husika itatolewa kwenu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaweka utaratibu maalum wa kudhibiti watu wasokuwa na shughuli maalum kuingia katika maeneo ya utalii na kuzurura ovyo katika fukwe za bahari zetu pamoja na mji mkongwe baada ya utalii huu kuanzia leo. Serikali haitovumilia kuona wazururaji ovyo katika maeneo hayo ya fukwe wala mji mkongwe wa Zanzibar, ama wageni kubughudhiwa, kwa sababu huo si utamaduni wetu, kwa kuitwa majina mbalimbali kama vile corona huyo ama COVID huyo. Hatua stahiki za watakaofanya hayo zitachukuliwa. Mtembeza mgeni yoyote asiyekuwa rasmi wanaojulikana kwa majina ya papasi watachukuliwa hatua stahiki watakapoonekana wanazurura ama kuranda ovyo bila vitambulisho stahiki vya utalii vya Kamisheni ya Utalii hapa Zanzibar. Tumeshapokea taarifa mbalimbali za maombi ya ndege mbalimbali ulimwenguni ambazo tunatarajia zitaanza hivi karibuni kuingia. Na kuombeni tena ukarimu, mila zetu njema, utamaduni wetu, silka ya kuwapokea wageni kwa bashasha tuziendeleze ili wasiondoke na sifa mbaya yoyote kutoka Zanzibar, bali waondoke na sifa kemkem za kutusifia na kutaka kurejea tena Zanzibar.
Hii ni Millard Ayo na Ayo TV kikuripotia kutokea hapa visiwani Zanzibar.